Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii. Asante.
Bila kuwa na demokrasia, na matokeo yake ni haya ambayo tumeyaona. Na kwa hiyo kama tunataka tusonge mbele, lazima kwanza tujadili na tutengeneze demokrasia. Sasa naomba nianzie hapo. Mheshimiwa Mbatia ameeleza pamoja na Mheshimiwa Zitto kwamba tuliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa bila kufanya mabadiliko ya kimsingi katika sheria, katika katiba na sheria na taasisi ambazo kwa zaidi ya miongo mitatu zilikuwa ni taasisi zilizojengwa katika mfumo wa chama kimoja, katika msingi wa chama kimoja. Taasisi zote, majeshi, sisi tuliokulia kipindi kile kulikuwa na mkoa wa Chama cha Mapinduzi unaitwa mkoa wa majeshi. Sisi wote tuliokwenda JKT tulikuwa wana CCM lazima. Sasa hiyo ni sehemu moja tu, na wengine wote, majaji, mahakimu, kila mtu alikuwa alilazimishwa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kilichofanyika ilikuwa ni kile ambacho Mheshimiwa Mbatia amekisema. Tuliondoa yale maneno yaliyokuwa yanasema chama kimoja chama kimoja kwenye katiba na kwenye sheria, lakini hili limfumo lote kama lilivyokuwa hatukulifanyia mabadiliko. Tume ya Nyalali haikupendekeza tu kuwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ilisema, ilikuwa very clear kwamba huwezi ukawa na mfumo wa vyama vingi vya siasa ukabakisha sheria hizi ambazo nyingi zilikuwa zimetoka tangu wakati wa ukoloni na nyingine nyingi ziliingizwa na Mwalimu Nyerere baada ya uhuru. Sheria nyingi, Tume ya Nyalali ilitaja sheria 40 ambazo ilisema hizi hazipaswi kuwepo katika mazingira ya mfumo wa vyama vingi. Hilo la tume lilikataliwa. Lakini tume ya Nyalali ilisema kitu kingine vile vile muhimu sana. Ilisema kwamba katiba hii tulionayo ya mwaka 77 kimsingi ni katiba ya chama kimoja. Na tume ya Nyalali katika mojawapo ya mapendekezo yake muhimu ilipendekeza itengenezwe katiba mpya ambayo itaingiza nchi katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, ikiwa ni pamoja na pendekezo lingine muhimu kabisa la muundo mpya wa muungano, serikali tatu. Hii debate ya serikali tatu mtakumbuka haikuanzia na tume ya Nyalali, lakini ilipata uhalali mkubwa sana baada ya tume ya Nyalali kuipendekeza. Lakini mapendekezo yote ya kimsingi hayo yalikataliwa na waliokuwa madarakani siku zile na ambao wako madarakani mpaka leo. Kwa tukaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tukiwa na sheria ya vyama vya siasa iliyotungwa mwaka huo inayosema vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, lakini at the same time tuna sheria ya jeshi la polisi inayolipa jeshi la polisi mamlaka ya kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, na ukitaka kukata rufaa uende kwa waziri wa mambo ya ndani. Tukaingia kwenye mfumo unaosema vyama vya siasa vina haki, lakini tuna sheria vile vile inayoitwa sheria ya tawala za mikoa inayowapa ma-DC na wakuu wa mikoa ambao kwa katiba ya CCM ni wajumbe wa vikao vya CCM mamlaka ya kuweka watu ndani, kuweka watu kizuizini kwa masaa 48. Tukaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tukiwa na rais ambaye ana mamlaka kisheria kwa mujibu wa sheria ya kuweka watu kizuizini ya mwaka 62 ya kuweka watu kizuizini bila kuwapeleka mahakamani au kuwashutumu kwa kosa lolote lile. Tuliingia katika mfumo wa vyama vingi tukiwa na sheria za kikandamizaji hizo hazikufanyiwa marekebisho. Sasa baada ya hapo tumeingia katika mfumo wa vyama vingi katika mazingira hayo. Tumekuwa nao, tumekwenda kwenye tume ya uchaguzi. Mfumo wetu wa uchaguzi kwa kiasi kikubwa ni mfumo wa chama kimoja. Sheria yetu hii inayoitwa Sheria ya Uchaguzi wa Taifa, actually official title yake ni National Elections Act 1985, sheria ya uchaguzi wa taifa ya mwaka 1985 ilitungwa kwa mazingira ya chama kimoja. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kama ilivyotengenezwa mwaka 1962 na mpaka leo ile structure iko vile. Kwa hiyo kimsingi ndio maana ya kusema tuliingia katika vyama vingi bila demokrasia. Tuliingia kwenye vyama vingi, na hii Mheshimiwa Mbatio ameigusia kidogo, nafikiri ni muhimu nikaifafanua. Vyama vyote vilitakiwa kusajiliwa. Chama pekee ambacho sheria imekisajili kimekuwa registered by operation of the law ni Chama cha Mapinduzi. Sheria inasema Chama cha Mapinduzi kinahesabika kuwa tayari kimeshasajiliwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kisheria kabisa msajili wa vyama vya siasa hawezi akafuta CCM. Hawezi, kwa sababu haikuomba usajili kwake, imesajiliwa by operation of the law. Kwa umeingia kwenye mfumo ambao unataka mazingira sawa ya kisiasa, lakini kukiwa na mchezaji mmoja ni mchezaji, lakini vile vile ni referee na vile vile ni linesman, ni mshika kibendera, na amedhibiti na ni mtunga sheria za mchezo, na anaweza anapima urefu wa magoli na vitu kama hivyo. Mfumo ambao haukuwa wa haki kabisa. Tumekwenda mpaka ilipofika 2015 na ya 2015 mpaka leo yanafahamika. Rais kwa sababu ya kudhibiti dola kama ambavyo amedhibiti dola tangu mwaka 62, alitumia udhibiti wake wa dola kuhakikisha kwamba zile haki ambazo sheria ya vyama vya siasa inasema vyama vya siasa inavyo haivipati. Kwa kutumia udhibiti wake wa